Baada ya kuambia ameshika mtoto wako, kweli ikabidi niulize, mtoto wangu mimi itakuwaje ameshika nyota? Nikaambiwa huyu ndo anayekufanya wewe usifanikiwe katika maisha yako, na huyu ndo anayekufanya wewe usipate riziki kwa kila unachokitafuta. Kwa hiyo endapo utakapomtoa huyu ndipo mafanikio yako utakapoyapata, na mafanikio ambayo yatakuwa kwako wewe ni msaada kuliko haya maisha ambayo unasema ufanikiwi, kile unachokipanga huwa hakipangiki. Kweli pale ikabidi niweke mgomo, kama mimi ni mwanangu na mtoto huyu mmoja na mama yangu na familia nyingine ambayo ipo. Kweli ikabidi anisogezee tena, ambalo lilikuwa ndio hilo ambalo mara ya kwanza nisema lilikuwa ni kalai ambalo lilikuwa na damu. Ikabidi isogezwe lile kalai. Baada ya kusogezwa lile kalai, akaambia basi kama umeona kwa mtoto ni shida, una uwezo basi hata kwa mamako kwenyewe basi ukafanya kama tunachokitaka sisi ili tumalizie lengo letu. Kwa hiyo baada ya kuambia kama malizie hilo lengo, ambacho kitu kikabaki kuniumiza sana kichwa, nikaona ni kitu ambacho ni kigumu sana kwangu. Kwa hiyo nikaambiwa nipitishe, akaambia pitisha mkono juu. Baada ya kupitisha mkono nikakuta tena ambaye anakuja kumuona ni mama mzazi. Baada ya kumuona ni mama mzazi, ambapo nikaona na penyewe nikaona bado kwangu mimi ni kitu ambacho siwezi kukifanya, ni kitu kwangu kigumu. Kwa baada ya hapo nikaendelea kubisha pale. Baada ya hapo tukabishana kwa muda mrefu, akaambia basi rudisha hicho kisu changu, naomba unipe. Ikabidi nimrudishie. Akaambia unapokuja huku ulikuja kwa kulazimishwa na mtu au kuna mtu labda aliyekuwa amekushinikiza? Nikamwambia hapana. Ni kweli mimi katika kuja nilikuja nikiwa na mipango yangu mimi kama mimi, na hamna mtu aliyenilazimisha zaidi ya huyo mtu tu ambaye alikuwa amenielekeza. Akaambia unapokuja huku akwambia kuna kitu labda ambacho tunatakiwa ukifanye. Nikamwambia hicho kitu ni kweli mimi nilikuwa sijaambiwa. Ila ndio nimeshangaa ninapokuja huku nimekutana na hivyo vigezo. Akaambia ni kweli vigezo vyote ushavifanya kama nilivyokuambia, lakini kwenye hivi vigezo ndio unashindwa kutekeleza ili ndoto zako zitimie. Na kweli pale baada mimi ya kuendelea kubishana ikabidi anipe muda ambao ni wa kama wiki moja. Nikaambiwa unatakiwa urudi ukakae ufikirie, endapo utakapofikiria vizuri na kwa umakini zaidi tunakuomba urudi, ila ikawe ni siri yako wewe kama wewe. Ni kweli ikabidi pale nirudi nikiwa na mawazo mengi sana kwa kile nilichokuwa nimekutana nacho. Ikabidi kweli mimi nirudi nyumbani moja kwa moja. Baada ya kurudi nyumbani nikawa nimefika. Baada ya kufika ni kweli nikawaza kwa muda mrefu sana. Baada ya kuwaza lakini nikaona ni kitu kwangu ambacho bado siwezi kukifanya, ni kigumu. Kweli ikafika wiki, ilipofika wiki ikawa nikapotezea ambao sikurudi tena siku ambayo niliambiwa. Siku niliyoambiwa nirudi, venyewe sikurudi, nikakaa ambao ilikuwa ni kama wiki mbili kama na nusu, ambayo ndo akapiga tena simu huyo mzee mwenyewe, kama siku nilizokuambia wiki, ni mbona naona kama wiki inazidi tu kusonga mbele na imeshapita na sijakuona kukurudi. Ni kweli nilichoambia, nikamwambia mimi mzee bado naendelea kutafakari. Akaambia hata kama naendelea kutafakari, unapokuwa umepewa muda kumbuka kuna zile ambazo huko wewe ulishasainishwa, na katika kusainishwa kwako mpaka ndio hiyo namba ambayo tulikuwa tumekupa, ile namba unaikumbuka? Nikamwambia ndio. Akaambia kwa kama ulishapewa ile namba tayari kwa umeshakuwa ni mwenzetu, ni mwanachama halisi. Kwa hapo kilichobaki yani wewe utekeleze ili mambo yako ufanikiwe, ni kufanya kama ulichokuwa umeambiwa. Kwa hiyo hata hivi saizi inatakiwa bado upandishe uje, naona wiki imeshapita. Kweli ndani ya hiyo wiki tena nikaendelea bado kama kumwambia kama nilivyomwambia, nikakuta wiki ile imeshaisha, sikurudi. Penye sikurudi nikawa nimekaa kama sikuwa kama kwenye siku 4 au 5, ikapigwa simu. Baada ya kupigwa simu nikakuta ni yeye mwenyewe namba. Alichoniambia akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko sasa hivi maeneo ya nyumbani. Akaambia kesho una safari ambayo inatakiwa utoke hapo Mbeya, ila ukitoka inatakiwa uende Njombe. Na ikabidi nimuulize, kwa hiyo Njombe labda naenda kwa ajili ya nini sijajua. Akaambia kule ndo makao makuu ambako yapo. Endapo utakapofika hapo Njombe kuna mtu ambaye atakupokea. Huyo mtu ambaye atakayekupokea atakuwa sio ni mtu wa kawaida. Kuna watu wapo ambao watakayemuona, ila wewe kama wewe ndio utakayemuona. Watu wengine hawawezi kumuona, ila utamuona tu unapofika hapo stendi, endapo utashuka stendi ya Njombe. Kweli ikabidi nimwelekeze kama mimi nauli sina. Baada ya kuambiwa nauli sina, alichoniambia akaambia hilo sio ni tatizo kusema nauli hauna.
Nauli kwani mpaka Njombe ni shingapi? Nikamwelekeza mpaka Njombe nauli ambayo inakuja ni kama 12,000. Akaambia kama nauli inakuja ni 12,000, basi ngoja nikutumie hela ya kwenda na ya kurudia. Kweli ikabidi nimwelekeze, basi mimi niko tayari basi kwenye hiyo safari ya kwenda Njombe. Kweli akaniambia basi subiri kama dakika 10 hivi na kuingizia hiyo pesa. Ni kweli nikasubiri ndani ya dakika 10 akawa amenitumia hiyo pesa ambayo alituma ni 50,000. Baada ya kutuma 50,000 akanipigia tena simu akaniambia, bwana, nafikiri hiyo ndo nauli ya kufikisha hiyo Njombe. Na nikamwambia ina maana huyo mtu atakayenipokea umesema ni jini, ina maana nitamalizana naye hapo hapo ili nirudi safari yangu. Akaniambia hicho kitu endapo kama mtafika mwafaka na penyewe, lakini sidhani kama ndo kama tutaamua kuondoka itakuwa ni muda wa usiku sana. Ina maana kama kutakuwa na usafiri labda wa private ambao unaweza ukakodi itawezekanika, na endapo usafiri hata ukitaka kuupata, endapo mafanikio yako utakopo ambapo utakapokuwa umekizi vigezo vyetu sisi huku, una uwezo wa kupata hata mafanikio yako huko huko na ukarudi, hata kama kodi gari kupeleke hiyo usiku ni wewe mwenyewe. Kweli mimi ikabidi kweli moja kwa moja ambao ni siku hela ilivyotuma siku ilikuwa ya jioni muda wa saa 11, ambayo asubuhi kulivyokucha ikabidi kweli nijipange hiyo safari, na akaniambia uchukue begi uweke mgongoni. Hilo begi ndio natakiwa uondoke nalo. Katika hilo begi na kuomba tupia ubani uwe nao. Kweli kwenye lile begi na penyewe nikawa nimetupia ubani, hiyo ndo safari ikaanza moja kwa moja mpaka kuja kufika Njombe. Baada ya kuja kufika pale Njombe, nikuja kufika muda wa saa 11 jioni na nusu. Baada ya kufika saa 11 na nusu, nafikiri barabara ya kipindi hicho ilikuwa inalimwa, ilikuwa inasumbua sumbua wakati wanaitanua barabara ya kule. Kweli nikaja kufika mpaka Njombe. Baada ya kufika Njombe, ninaposhuka ni kweli nilimuona mtu ambaye nilikuwa nimeelekezwa kama bwana, kuna mtu ambaye kwa atakupokea, wewe utamuona ila yeye atamuona. Ila nilipokuja kumuona nilimuona tu ambaye alikuwa ni mtu, ni mwanamke, lakini nilivyomuona katika mazingira yale niliyokuwa nimefikia, kiukweli niliona ni mtu ambaye yuko kipekee tofauti. Hata mimi nafsi niliona kwa kweli huyu mtu ni mzuri kiukweli. Kweli nikawa nimempuzia, nikashuka kwenye gari, nikaenda sehemu ambayo ilikuwa ni ya kibanda. Sehemu ya kibanda nikawa nimefika pale, kuna baadhi ya vitu ili ninunue, nikawa nimenunua pale, nikaingiza na vocha yangu. Baada ya kuingiza vocha, nakuta yule mtu ambaye macho mimi na yeye aligongana, ninapofika pale nilivyomuona, nakuta yule yule kanishika bega, ananiambia, ndugu yangu Baraka, habari ya nyumbani? Naambia nzuri. Ila nafsi kaniuliza, nikajiuliza katika nafsi yangu, ina maana huyu mtu ni nani afu simfahamu? Akaniambia, samahani, tunaweza tukakaa pembeni kidogo hapo tukaongea? Nikamwambia ni kweli ndio, niko tayari.
Na huyo mtu alikuwa ni jinsia gani?
Alikuwa ni jinsia ya kike, ila alivaa ushungi ambao alikuwa amevaa ushungi, alikuwa ni mweupe, ila na gauni lake lilikuwa ni refu mpaka chini.
Mhm.
Kwa baada ya hapo ikabidi anielekeze pale pembeni kwamba bwana, mimi ndio ambaye nafikiri umeambiwa kuna mtu ambaye atakuja kukupokea. Akaambia mimi ndio niliyekuja kukupokea, ila tunakoelekea kidogo tunaenda chini ya hii barabara. Tunanyoka na hii barabara. Na kweli barabara ile ya Njombe tukutana barabara ya vumbi ni kubwa, ambayo ilikuwa imetoka kulimwa na greda, imetengenezwa vizuri. Kweli ambayo ilikuwa inaelekea ni muda wa saa 12 sasa kama na nusu hivi jioni. Ikabidi tunyoke na ile barabara moja kwa moja mpaka kunyoka. Kweli njiani tukawa tunapiga story mpaka baada ya kufika sehemu akaniambia hata kule ambako tumetoka nilipokuta pale wakati tunapiga story, watu kama mimi walikuwa hawajaniona,